Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Baada ya kumhimidi Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, maisha haya mtu hawezi kuishi peke yake, na ni maisha ambayo kwamba kila mmoja ana mwenzake, ana rafiki yake. Bali mtu katika kumchagulia rafiki hakuna atakayekulazimisha, ni wewe mwenyewe uchague rafiki. Na pia suala la kuchagua rafiki, Mola subhanahu wa ta'ala pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyaeleza. Ndio sisi tunajigamba na neema kubwa ya Uislamu. Suala la urafiki, kuna mambo yamewekewa, mtu fulani akiwa na mambo fulani usimfanye rafiki, na mtu fulani akiwa na mambo fulani mfanye rafiki. Ndo Uislamu ulivyo, ili usije ukapotea njia, kwa sababu tuna rafiki wa kupoteza na tuna rafiki wa kuongoza. Ukimtizama Mtume na maswahaba zake waliokuwa marafiki zake waliongoka kwa usuhuba na urafiki waliokuwa nao na Mtume, na ukiangalia Firaunu al-La'in na wenzake aliokuwa nao pia wakapotea kulingana na usuhuba waliokuwa nao. Kwa hivyo insha Allah tutazungumzia ni mambo gani ambayo kwamba mtu atakana atizame kwa mtu ajue huyu ni rafiki mwema, na ni mambo gani atakana atizame kwa mtu ajue huyu ni rafiki mbaya, kulingana na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wabillahi